Msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu, unaowapata kama moto ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Lakini kama mnavyoyashiriki mateso ya Kristo, furahini, ili na katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo, ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu na wa Mungu anawakalia. Maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwivi au mtenda mabaya au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine. Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo, asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo. Kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasiotii Injili ya Mungu utakuwaje? Bwana abariki somo la kwanza. Mahali tulisoma kusoma kwa kwanza, somo letu la kwanza, mahali tulisoma waraka wa kwanza wa Petro, tutaenda kusoma tena. First Peter chapter 4 verse 10. Tulisoma kwa lugha ya Kiswahili. Sasa hivi ninaenda kusoma an English version. Naenda kusoma. Beloved, do not think it strange concerning the fiery trial which is to try you, as though some strange thing happened to you. But rejoice to the extent that you partake of Christ's suffering, that when his glory is revealed, you may also be glad with exceeding joy. Verse 14. If you are reproached for the name of Christ, blessed are you. For the Spirit of glory and of God rests upon you. On their part he is blasphemed, but on your part he is glorified. But let none of you suffer as a murderer, a thief, an evildoer, or as a busybody in other people's matters. Yet if anyone suffers as Christian, let him not be ashamed, but let him glorify God in this matter. Praise God. Amen. As normal, kama kawaida vile huwa tunafanya, let us maintain our high conduct, uniangalie na mimi nikuangalie. In fact, tutakuwa tunaongea, we'll be communicating. Tutakuwa tunaelewana. Ukiniangalia, nikiongea na wewe unamalizia, sawa? It means that we are communicating. Tumesoma hiki kitabu cha Peter, First Peter chapter 4 verse 10. Maandiko ambayo tumesoma ama the scripture that we have read ambayo tumesoma, huu ni waraka wa Petro ama ni barua mtumishi wa Mungu Petro aliandikia Wakristo. Aliandikia Wakristo ambao walikuwa wametawanyika, the Christians who were scattered in the whole world, and those Christians faced different challenges. Those Christians walikuwa na changamoto tofauti. Those Christians were in their midst of their enemies. They were in their midst of their accusers. Na anawaandikia barua, akiwaandikia barua akizidi kuwashauri jinsi ya kukaa. Bwana Yesu apewe sifa. Anawaandikia barua akizidi kuwaelezea jinsi ya kuishi katikati ya maadui zao. And that's why today I want us to learn something through this scripture, because this scripture is there for us today. This scripture has been set for the Christians of today, and us, we are the Christians of today. Our theme today will be maintaining perseverance in yourself as a Christian. Maintaining perseverance. Or in other words, endurance. Maintaining perseverance in yourself as Christian. Most of the times, us as Christians, is when we face challenges, we face different Because we are now on a step ahead. For example, ukiwa pale stage na unataka kwenda Nairobi, ama uko na ile gari yako na unataka kwenda Nairobi, immediately you want to start the journey and it's around 7 hapa jioni, the darkness is coming. The first thing you will do, utawakisha taa, si ndio? Na ukiwakisha taa hivi, tuko pamoja. Najua naona watu.
Ĩsavu ya ũtwende ĩkoka ũvalũka nziko. Yaani huyo mtu alipatana na zile changamoto alipatana nazo, na yeye akaona hakuna haja ya kukaa, ya kuwa hai, na akaona hakuna haja ya kuendelea kukaa kwa hiyo familia. Afadhali afanye kuachana na hiyo ama aache hizo shida, ama achane na hizo shida tu, azisongee, atoke hapo ndio shida zipite na yeye akue upande huu. And that's why today I am here to tell you that perseverance is essential to a Christian like you. Perseverance is essential to me as a Christian. Bwana Yesu apewe sifa. In the midst of those challenges, the Bible is telling us that to rejoice. Hata wakati ambapo niko na changamoto, Biblia inasema ya kwamba tufurahi. Furahini. Because the same Paul is telling us to rejoice in the Lord always. Again, I will say rejoice. And at the same time, Paul is in prison. Also, I will tell you today, the voice of God is speaking to us. The voice of God is speaking and is telling us to rejoice, tufurahi, kama vile maandiko imesema siku ya leo, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho, lakini kama mnavyoyashiriki mateso ya Kristo, furahini, maana sisi ni Wakristo, tumekubali wokovu na changamoto zinakuja. So tunaambiwa aje? Tufurahi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko pamoja?
Yes.
Yes, sema amen ndio nijue haujaanza kuomba. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yeah. So Peter himself is the servant of God. This is a person, mtu ambaye hatuwezi kufananisha na mtu mwingine. Peter himself is a person who is going through many challenges. He is a person who is facing a lot of persecutions. He is a person who is facing a lot of oppositions. He is a person who is going through difficulties. And Peter himself now remains faithful. Peter himself remains hopeful in the time or in the midst of his suffering. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Remains faithful in the midst of his sufferings. And that's why Peter is able to encourage these Christians. I want you to imagine you are in the midst. Uko katikati ya maadui wako, watu ambao hawakupendei mazuri. Peter is speaking to those people, to those people who are facing those challenges. And why should we persevere? Why should we persevere? So, it means that us as Christians, although we face different challenges, we also should continue to serve God. Praise God.
Amen.
We should also continue to worship God. We should also continue to serve God because we are created for His purpose. We are created to worship God. Usiseme kwa sababu niko na changamoto fulani, leo sitaenda kanisa. Most of the Christians have that weakness. Kwa sababu ako na changamoto fulani za hiyo familia, sitaenda kanisani leo. Nitakaa hapa tu, utasaidika na nini? This is the place, mahali ambapo unaweza kuja na ufurahi, you will get a good chance ya kufurahi, ya kukaa ukiwa na furaha. Bwana Yesu apewe sifa. Why should we persevere then? Number one, God does Again, because we should also expect trials. Because Peter himself understood that he expected trials, he expected hardship, because he's a servant of God. Bwana Yesu apewe sifa. Am I speaking something? Hebu nifanyie hivi. Sifa, at least we are together. Sasa yule alikuwa anaona vitambaa mingi hapa haoni. We are together. Again, number two. Number two, God does promise to be with us. God himself promises to be with us always. God promises to be with us even in the midst, because tumesema ya kwamba lazima changamoto zikue. So no way you will separate yourself from these challenges, from these hard times. God is promising to be with you. Only when you maintain perseverance. Because when you keep persevering, when you keep that endurance, every now and then it will become your habit. And when it becomes your habit, mahali ambapo unafikia unaona hizi changamoto zimejaa ama zimekuwa nyingi, now that becomes the beginning of God. Becomes the beginning of God. Praise God.
Amen.
Yeah. God promises to be with us. God also promises to give us his peace because God is called God of peace. Praise God.
Amen.
He's God of peace because he provided his son to come akuje kwa hii dunia, akapeana mwanao wa kipekee, akachukua mwili na damu na akashuka ulimwenguni ili aweze kuleta amani kwako kama Mkristo, aweze kuleta amani in the midst of those challenges that you go through, so that he will enable you to bring the ship despite of those storms on the way. Praise God.
Amen.
Yeah. Number three, also, God promises great benefits to those who persevere. God promises great benefits to those who persevere. Because remember in verse 14, mahali tulisoma from our scripture that we have read, if you are reproached for the name of Christ, blessed are you. The Bible says, blessed are you. Wewe umebarikiwa. That is also a great benefit. Utabarikiwa maana you are a Christian who have maintained that perseverance. You are the Christian, mtu ambaye you are not giving up. The Christian who is not giving up, the Bible says that blessed are you. So you will receive many greetings. You will receive many blessings because you have maintained perseverance. Because you have maintained this perseverance we are speaking about. Also, in the same point, God is promising us great benefits. Also, your faith will be strong. In the same point, your faith will be strong. That is another benefit, a great benefit, if you maintain perseverance as a Christian. I understand that we go through different challenges. Challenges that we are not able to speak. Hata tukikuja kwa maombi, will not be able to mention those challenges, but you will mention others. But kuna zingine huwezi taja mbele ya watu kwa sababu ni changamoto ambazo zinakuumiza. But when you keep persevering, the Bible tells us that our faith will remain strong. Because challenges Because I need to achieve a goal somewhere. You want to achieve a goal. And I want to assure you that you as a Christian, you have the power. Because light is already with you. Nuru unayo, nuru ninayo. The light is already with you. So when you will be able to maintain that perseverance, the Bible says, blessed are you. You will be mature Christian. Hii kazi ya Mungu utaifanya na amani nyingi, kwa maana amani iko pamoja nawe, maana nuru iko ndani yako. You are able to maintain this perseverance and becomes your character. Then you will be able to serve God. You'll be able to serve God vile tumetangaziwa hapa, kazi ya Mungu iko kwa wingi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So, as I conclude, ninaelewa ya kwamba sisi Wakristo wakati mwingi huwa tunapungukiwa sana na imani. Wakati mwingi tunaona ni kama Mungu ametuacha. But I assure you that the same same time that you are thinking that God is not with you or God has left you, the same same time God is still watching at you, because we have seen that there are trials, and trials must be with the Christians, those who are called Christians. Wakristo kama hao Wakristo walikuwa wametawanyika ulimwengu wote. Those times Christians were persecuted because those Christians ulikuwa unapata Mkristo ni mmoja hapa na wale wengine wote hawajulikani, si Wakristo. Unapata huyo mtu anapigwa maana ako peke yake. But today hatujafikia hicho kiwango. Ukitembea kwa sokoni utapatana na Wakristo kila mahali. So it means that you have a good opportunity to serve God ukiwa na hizo changamoto unazo. Kwa hivyo let us maintain perseverance, and that perseverance will also remain to be a light, to be the light in yourself that will enable you to continue with this journey of Christianity, that will enable you to serve God. Because if you fail to serve God, if you fail to achieve your goal, the question will be, have I done my work? Have I accomplished? Have I brought my sheep? Perseverance is not giving up. Perseverance is continue, ni kuendelea. Niliona post ingine ilikuwa ni mtu anapitia juu ya kisu because he wants to go the other side. But anapitia maana njia iko hapo hapo tu. That is the only way that you can pass. Juu ya kisu tu imesimama hivi. Anapitia hapo juu kwa maana anataka kufika hiyo ng'ambo ingine. Also, us as Christians, let us maintain perseverance for us to reach our destinations, for us to achieve our goals, for us to serve God. Maybe through your service that you give to God, maybe God is going to save the whole world. Na tufunguliwe sisi wote. Maybe God is going to save us because of you, because of your sacrifice, because of your perseverance. Maybe God is going to save us all because you yourself, you rejoice in the midst of your suffering. Maybe because of how you deny yourself. Na unakuja unamtumikia Mwenyezi Mungu, unasimama ile laini. Maybe God is going to save us because wewe kama Mkristo umechagua kusimama katika nafasi ya hii kanisa. Kwa hivyo kuna haja wewe kama Mkristo we maintain perseverance na tuseme sasa kazi ya Mungu itakuwa na iendelee na mbele, na Mungu atafurahi kwa sababu yako mwenyewe kama Mkristo, na akifurahi labda ataokoa ulimwengu wote. Tufunguliwe vitu zingine kama hizi tuachilie, ama uchoki na mask. Praise God. Unachoka na mask? Hiyo si ni kama ni kufungwa, by the way. Hata ukisikia mahali fulani na fulani ya waabudu, wewe jitoe, usimame katika nafasi because Haikuwa kitu kwao. Nitembea pale kwa barabara, mawe. The same applies to Peter. Peter aligongewa mawe tu huko kwa njia kwa barabara. So it means that hautatembea kama umebeba Biblia kama hivi. And today we have that freedom. So it is also good that we maintain perseverance, God to save us all, to save the whole world, to save the church. Ndio ikuwe the 20 years to come, church ikuwe the powerful. Ile kitu ambayo itakuwa powerful ikuwe ni kanisa kwa sababu yako na ni kwa sababu yangu. But when I fail, it means that also I will fail the church because we learned that we are the lights. Ushike ile yako uwakishe, na mimi nishike ile yangu niwakishe na yule mwingine. Maybe ukikosa kuwakisha yako tutagongana hapa kwa njia. So let us maintain perseverance for our benefit, for all of us to benefit. May God bless us and bless His word. Amen. Let's pray. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuko mbele zako wakati kama huu Jehova, tukisema ni asante Jehova kwa wakati mzuri Jehova ambao umetupa. Tumekuwa mahali hapa Jehova tukisikiliza neno lako Jehova, ukanitumia kama chombo chako Jehova, na nikaweza kunena sauti yako kwa kiwango ambacho ulikuwa unataka watu wako wasikie Jehova. Tunakushukuru Jehova, maana neno lako limetufikia sisi kama Wakristo Jehova, tukajua kuna haja ya kusimama katika nafasi na kuna haja ya kumaintain perseverance in us, Lord Jehovah. Tunaomba Jehova ili neno lako likaweze kukua ndani yetu Jehova, ili kanisa likaweze kukua Jehova. Katikati ya changamoto ukatupe Jehova kukua, maana sisi ni Wakristo Jehova. Tunakaa katikati ya maadui, ukatupe nguvu ni kwa ajili ya kusimama na jina lako Jehova. Tupe nguvu, maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe. Pokea sifa na utukufu, maana unastahili. Na ni katika jina la Yesu Kristo.